Naam, kwingineko, hakimu mkuu wa mahakama ya Thika Stella Atambo amekanusha madai ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi kwamba anahusika na ufisadi na kuitaka EACC irudishe pesa zilizopatikana nyumbani mwake. EACC inadai kwamba wakati wa msako nyumbani kwa Atambo, wachunguzi walipata zaidi ya shilingi milioni 2 pesa taslim, wakishuku kuwa ni mapato yanayotokana na ufisadi. Hata hivyo, Atambo amepinga madai hayo akisema kwamba pesa hizo ni mali ya mumewe na akaitaka tume hiyo kuzirejesha mara moja. Tume hiyo inasema inachunguza malalamishi kadhaa kumhusu Atambo kuitisha hongo kutoka kwa washtakiwa katika kesi mbalimbali katika mahakama hiyo. Atambo ameapa kupinga hatua ya EACC mahakamani ambapo anatarajiwa kushtakiwa hii leo.
They have gone ahead and published in their letter that is circulated in the social media platforms that the Honorable Atambo was indeed incarcerated today, and an amount of 2.070 million shillings was found in her possession. The true position is that this money does not belong to her. The true position is that the Honorable Atambo has not misconducted herself or obtained or gotten any ill proceeds or any favor from litigants who go before her court.
The EACC goes to court and does not disclose the entity in which the client works for or the person of interest works for. That is the trite law. You must say, this is an officer of the judiciary, this is an officer of Kenya National Trading Corporation, this is an officer of Parliament. And because of this being a public officer, we are going for his accounts or her house. They never disclosed whether Bonareri N is a house girl, whether Bonareri N is a sweeper, whether Bonareri N is a street woman, whether Bonareri N is a Ugandan. They didn't that. And that was calculated.